Kuweza kupambania mipira. Patrick Ekanjome Sombe, Brighton Onyona anacheza krosi ya pili ni yake Ben Stanley! Bonge moja la goli Ben Stanley Omondi. Wakati wengine wanaandika goli zao za mwaka 2026. Ben Stanley Omondi, cross ya Brighton Onyona, second ball ikamwangukia Ben Stanley Omondi. What a shot! Shuti la kufa mtu. Alijinyoosha Collins Omondi, lakini wapi, akaipiga na Baba Dance kumwenzi le patron mwenda zake Raila Amolo Odinga. Goli sita ya ligi kuu nchini Kenya akiwa na Kogalo. Amezidiwa tu na Ernest Wenda ambaye yupo benchi leo, ambaye ana mataji 7 ya ligi kuu. Ebeneza Dukwao, Ebeneza, Ebeneza! Ebeneza, Ebeneza! Ni dedication yake Ebeneza kwa baba na mama yake mzazi. Wote inashuka. Alipata mpira kutoka kwa walinzi wale Ebeneza Dukwao, akakontrol na kushoto, akaimaliza na kulia. Alipambania kweli kweli Ebeneza, akamtoka mlinda lango Collins Omondi Obwalo, akasema goli hili ni lako baba na mama. Humphrey Omondi Aroko, nguvu nzuri ya Humphrey Omondi Aroko! Humphrey Omondi Aroko on fire and unstoppable. William Muluya Kano anasema tuna nafasi na muda. Amefunga goli lake la 4 la msimu. Gen Z Wonder Kid. Humphrey Omondi Aroko alichukua mwenyewe. Humphrey Omondi Aroko alidribble nao uzuri kwa space ile, akaachia fataki ya chini kwa chini na kushoto, ikampita Bano Mondi ambaye alikuwa menaro. Humphrey Omondi Aroko strikes again. Mwisho wa siku ataicheza. Imeanza fupi Brighton, anaicheza ya chini kwa chini Brighton, nafasi nzuri Samuel Kapen! Samuel Kapen super saba na goli lake, na ni goli lake la kwanza la msimu Samuel Kapen. Alianza kona fupi Brighton Onyona akacheza 1-2 na Ben Stanley, ikamfikia control ya kwanza, akajaribu acrobatic ile, alikuwa na nafasi na muda ya kufunga goli hilo, akampiku mlinda lango Collins Omondi. Ligi yenye ushindani mkubwa msimu. Paulo Chuo amepenyeza pass kwa Felix Oluoch Mboya. Felix! Felix Oluoch Mboya anaweka goli la 4. Four-star performance kutoka kwake Kogalo na vijana wake. Charles Kobla Nakono anasema ni sababu yangu hiyo. Alianza Ben Stanley kwa Paulo Chuoga, akaisoma run Paulo Chuoga akamwenyeza pass, penetrative pass yake Paulo Chuoga akaimaliza Felix Oluoch Mboya ambaye anaimaliza nyavuni na kufunga goli lake la 5 la msimu na goli la 4 kwa upande wa Kogalo.